Na mtazamaji, moja kwa moja tuanze na taarifa ambazo tumekuandalia, na ni kwamba wabunge wakiwemo viongozi wa chama cha ODM wameanzisha ama wameanza kuandikisha taarifa kwa polisi kuhusu ghasia zilizozuka katika mkutano wa hadhara mjini Migori hapo jana. Mbunge wa Uriri John Kobado aliandikisha taarifa yake alasiri ya leo huku akikashifu vikali vitendo hivyo, akisema kuwa nia ya wale ambao waliovuruga mkutano huo ulikuwa ni kumuua gavana wa Mombasa ambaye pia ni naibu kiongozi wa ODM Hassan Ali Joho. Mbunge huyo ameendelea kusema kuwa tayari viongozi mbalimbali wamejitokeza kuandikisha taarifa kuhusu ghasia hizo zilizopelekea watu kadhaa kujeruhiwa akiwemo mlinzi wa gavana huyo. Afisa mkuu wa upelelezi kaunti ya Migori Benedict Kigen amesema kuwa tayari wamepata taarifa hizo.
Sasa wageni wa mbunge tena gavana pia anaingilia wageni wa mbunge. Hiyo ni vibaya. Mtu akiita wageni wake, yeye ndiye anashughulika na wageni wake, angeacha waongee waende.
We as leaders, we apologize to our deputy party leader for the incident, and we would like to invite him to come back again to Migori and be able to talk to our people properly.
Mtazamaji, bwana mmoja amewashangaza wengi katika kaunti ya Uasin Gishu kwa kutumia baskeli ili kuuza sera zake za ugavana katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu. Licha ya kutokuwa na uwezo wa kifedha, ana matumaini makubwa ya kushinda ama kushinda uchaguzi mkuu wa uchaguzi wa mchujo kumradhi. Elvis Kosgei aliweza kupatana na bwana huyo, sasa anaeleza zaidi.
Kwake kuendesha baiskeli ni majaliwa, kwani aliyewapa wapinzani wake mashangingi. Yeye maridhia yake ni gurudumu mbili. Ila anataka kuwa bwana mkubwa wa kaunti ya Uasin Gishu na anahitaji ubavu wa kukabiliana na gavana Jackson Mandago na Zedekiah Kiprop Bundotich.
Nimeamua kutumia baiskeli, wale watumia magari kubwa kubwa, lakini sisi tukiwa wananchi wadogo wadogo tutaweza kupitisha mwenzetu akiwa pia ako na baiskeli.
Tofauti na wenzake, Kiptarbei amejikusuru kutafuta ugavana kwa njia hii ya kipekee ambayo wengi wanadhania ni ngeni hapa.
Kila mtu aweze afanya biashara bila kuwa harass, bila kukimbishwa, na kina mama waweze wakuwe na hiyo, wakuwe na that peace of mind, na pia wajenge familia yao na wasomeshe watoto wao ili waweze kuwa na degree kama jinsi nilivyo.
Ila usione wembamba wa reli, gari moshi pia hupita, kwani ada ya kuingia katika kinyang'anyiro amekwishalipa.
Mimi silali mpaka niweze niingie kule county.
Wakazi wapigaji kura katika kaunti ya Uasin Gishu walitoa maoni yao kuhusu mageni haya mjini.
Ambia yeye asife moyo.
Venye ako humble hivi, anaweza kajali watu wenye wako down. Sasa hata anajua ni shida gani watu wa bike ama wenye wanatama kuna shida gani.
Huku Solomon Kiptarbei Maritim akijitosa katika kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Uasin Gishu, ana matumaini makubwa katika masuala ya teuzi ataweza kufanya vizuri ili kuwa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu. Elvis Kosgei, KTN Leo, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Mtazamaji, baada ya makala maalum ya upekuzi ya kapu la utapeli hapo jana, sasa Wakenya zaidi wamejitokeza na kutoa simulizi zao za jinsi kampuni ya Gakuyo Real Estate ilivyo wahadaa. Haya yanajiri huku baadhi ya wafanyikazi wa kampuni ya Gakuyo wakifanya maandamano katika sehemu ya Thika. Hussein Mohamed na taarifa zaidi.
Nimesikia wengi wakisema, lakini ukisikia kwa redio unasikia ni kuzuri sana.
Makala maalum ya Kapu la Utapeli ilieleza jinsi wengi wa wanachama wa shirika hilo la mkopo la Ekeza walivyodai amana yao kutoka kwa mwenyekiti aliyoahidi kuwa watapata nyumba ifikapo Machi mwaka huu. Mapema hii leo, baadhi ya wafanyakazi wa kampuni ya Gakuyo walifanya maandamano huku wakidai tuhuma zinazomkabili mwenyekiti wao si za kweli.
Sisi kama wafanyikazi na wale wengine tunajua kwamba kuna watu wako hapa, wengi wetu tumepewa manyumba. Kuna watu wako hapa, mtu ana drive gari yake kwa barabara through Wekesa. Wengi sana wako hapa na kila mtu, kuna wengine wamewekewa mabiashara.
Na nyinyi nyote mko hapa mnajua hivyo.
Mimi nasikia uchungu kwa sababu siwezi kuwa nafanya kazi ya consultants. Nimeanza Ekeza, nimefanya Dolphins, nimeconsult Kiambu Art Sacco, nimeconsult hata kampuni zingine za real estate.
Haya yakijiri, wengi wa Wakenya walizidi kujitokeza.
This thing, I don't know what will happen.
Tunampata Anthony Mushiri Maina, yeye ni mwanauchumi lakini pia alichezewa karata baada ya kulipa fedha, lakini nyumba alitakiwa kupewa huko Embu ikasalia kuwa hadithi ya paukwa pakawa.
Ile kitu kwanza ilitustua ni kwamba ile paso unaambiwa plot number yako is a big shamba lakini haina subdivisions. So mi nikajiuliza sasa, na nimelipa pesa yangu yote, sasa plot yangu walikuwa wanasema ni 50 by 100, iko wapi? Hakukuwa plot kama hiyo because the land was very bare na haikuwa divided.
Lakini licha ya hakikisho kutoka kwa mwenyekiti wao ya kupata fedha zao, bado wamesalia katika njia panda.
Pesa yake kama vile tumesema, next week ukuje na risiti yako na uandike barua na upewe only one week upewe pesa yako.
Nikipiga hiyo namba naambiwa hiyo maneno wanashughulikia. So I have been calling from last week and every time nikicall ananiambia nipigie Stephen ama wataongea na David. Sasa as a customer mimi sijui hao ni nani because wananiambia Stephen anashughulikia, nikipiga tena wananiambia David anashughulikia. So right now I'm very confused because I paid all of the money na nikapewa hii receipt from Gakuyo Real Estate na plot number nikapewa, lakini there is no such a plot.
Hamu ya kupata nyumba ikasalia kuwa madhila kwa wengi wa Wakenya.
Considering myself, and I'm feeling very bad. I'm feeling very bad. I'm an economist, professional economist, and I'm wondering if I can be conned, how many of our mothers, how many of our children kule out there ambao wamekoniwa with these people called Gakuyo Real Estate.
Matukio ya chama cha ushirika cha Ekeza yanaashiria jinsi uozo ulivyoingia katika taasisi inayotakiwa kuwafaa Wakenya wanaotaka kuboresha maisha yao. Hussein Mohamed, KTN News, Nairobi.
Vifo vya pundamilia 42 katika hifadhi ya wanyama ya Solio, kaunti ya Nyeri vimewashangaza wengi. Kwa kipindi cha majuma mawili, punda hao wamekuwa wakifariki mmoja baada ya mwingine na kufanya wenyeji na hata washikadau kushangaa na kinachoendelea. Carol Nderi anaarifu zaidi.
Kwa umbali, pundamilia wanaonekana kuendelea na shughuli zao za lishe, ila unapokaribia na kurusha jicho kwenye shamba la ufugaji la Solio, mizoga ya pundamilia inagutusha. Mizoga iliyotapakaa kote inashangaza wenyeji wanaopakana na eneo hili wasijue haswa kunani na ni hali gani haswa imepelekea kuangamia kwa pundamilia hawa mmoja kwa mmoja. Karibu mizoga hii inadhihirisha kuwa wanyama hawa wamekuwa wakifa siku mbalimbali, lakini wote takriban 42 walioangamia wamekufa katika kipindi cha wiki mbili. Japo kiini haswa cha vifo hakijabainika, inakisiwa kuwa shamba hili linalomilikiwa na mtu binafsi, huenda alipojenga ua, wanyama hawa walisalia wamefungiwa ndani bila namna ya kutoka nje kujitafutia maji.
Na wakati wa hii shamba ilichukuliwa na serikali ikapatia masquatters, kulibaki wanyama zebras ambao waliachwa wakafungiwa nje ya lunch, na baada ya hapo mahali waliachwa kukazingirwa na fence na wakaachwa bila mahali wanaweza kupata maji, isipokuwa ile maji labda ilikuwa imesimama wakati wa kulinyesha mvua.
Vilevile Maina anaelekeza kidole cha lawama kwa shirika la uhifadhi wa wanyama la KWS kwa kutowashughulikia vya kutosha.
Wameshindwa na jukumu yao, kwa sababu kwanza kabisa wangechukua hawa wanyama, kama ni kuwaua wapelekee simba wale ambao hawana chakula kwingine, badala ya kuwatesa, kwa sababu hawa wanyama ukiwakuta wakati ule wa mwisho mwisho wakikufa, wanakufa kama wameteswa.
Mfanyikazi mmoja anayefanya kazi katika shamba jirani anasema KWS ilikuja na kuchukua sehemu ya mizoga kwa madhumuni ya kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini iwapo ni kiu au mkurupuko wa ugonjwa au haswa ni nini kinachosababisha vifo vya pundamilia.
Cha kushangaza, wanashughulikia zile zimekufa ndio wanaangalia, wanasahau hizi zinatembea zinafaa pia kupewa hata at least maji.
Dr. Martin Mutinda kutoka KWS vilevile kwa njia ya simu alieleza kuwa wanachunguza kujua iwapo wanyama hawa waliwekewa sumu. Carol Nderi, KTN Solio, Nyeri.
Rais Uhuru Kenyatta ameamrisha kuachiliwa kwa shilingi bilioni 1.2 na serikali ili kuimarisha biashara ya miraa humu nchini. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi mapema hii leo baada ya kupokea ripoti ya jopo kazi lililotwikwa jukumu la kuangazia biashara hiyo, Rais Kenyatta ameongezea kusema fedha hizo pia zitaimarisha faida inayotokana na biashara hiyo. Jopo kazi hilo limeorodhesha mapendekezo kadhaa kwenye ripoti yake.
Tumewahi sasa kupokea kirasmi ripoti ya task force ambayo tulikuwa tumeunda ya kuangalia mambo ya miraa na uuzaji wa miraa pia na ukuzaji wa miraa pamoja pia na njia ambazo huo mmea unaweza kutumiwa hata kwa kazi zingine. Na kwa wakati huu nataka nishukuru sana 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 wale ambao walichukua hiyo kazi na wakaitekeleza kwa njia sawa, na leo hii wametupatia hiyo ripoti. Vile tumekubaliana ni ya kwamba hatutaki tupoteze wakati wowote, na nimewauliza na wamekubali kwa heshima ya kwamba badala ya twende sasa tuunde timu ingine ya kuimplement hii report, tumewauliza hawa wenzetu kwa heshima wakubali wawe ndio watakuwa implementation committee, na ndio tusipoteze wakati wowote.
Mtazamaji, asante kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Napumua kidogo, pata kamusi ya leo. Nitarudi kwenye dakika chache tu tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.